Angalia diode hii jinsi ilivyokufa. Kuna siku nikasema diode inaweza ikafa kwa kupima kote kuwili na ikawa inamaanisha imekufa. Sio lazima diode ipime short ndio hiyo imekufa. Nitakuonyesha mfano hii hapa, diode hii hapa kama unavyoiona hapa. Nitakuonyesha mfano, nitaweka mita hapa hapo, nadhani mtaona hapo, na nitaenda kuipima sasa diode hapo. Umeona hapo, nimeipimia upande wa huku, inanipimia hivyo 192. So nitaenda kugeuza miguu na upande wa huku inanipimia pia 192. Hii inamaanisha hiyo diode imekufa, lakini unapima hapo ukiwa hiyo diode umeitoa kwenye mashine, ukiwa umeitoa. Lakini kama wewe mzoefu zaidi wa kupima, unachotaka kufanya ni kwamba hiyo diode unaenda unainua kama nilivyoinua mimi hapa. Hii diode haijaunga kwenye njia yake ya chini, nimeinua juu upande mmoja, ndio nimepima. Nitakuonyesha nilichokifanya. Nadhani utakuwa umeona hapo. Hapa chini pana nafasi, nimechomoa kwenye njia yake, kwa hiyo imebaki juu juu. Kwa hiyo na nimepima kote kuwili, huku na upande wa kule, lakini kote kuwili inanipimia. Kwa hiyo hiyo inamaanisha diode yako imekufa, na kuna siku nimeshawahi kuelekeza. Kwa hiyo nilikuwa namaanisha kitu kama hichi, japokuwa hii kesi ya kufa diode kwa namna hii ni mara chache sana inatokea, mara chache chache, sio mara kwa mara utakuwa unaona diode inakufa kwa namna hii, ni mara chache sana inatokea. So chao.